Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Video hii inamwonyesha Zari the Boss Lady akizungumza na watoto wake, yani Tiffah na NILLAN wakiwa Kampala, Uganda. Watoto hawa walikuwa wanamuuliza mama yao ni lini watakuja Tanzania kwa baba yao. Wamemisi baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Na kwenye video hii Zari the Boss Lady amethibitisha kwamba wiki ijayo watoto hawa watakuwa wamewasili Tanzania. Nadhani baba yao aliwaahidi kwamba atakuja wafanyie party. Nadhani kwenye ujio huu kutakuwa na mambo mengi sana kwenye familia hii ya Diamond Platnumz baada ya watoto hawa kuwasili. Kwa sasa wako Uganda kwa mama yao mzazi, ambapo mama yao alienda kufanya Zari All White Party akiwa na Tanasha Donna Oketch. Sasa video hii ambayo inaonyesha watoto hawa wakizungumza na mama yao ni video ambayo imeenda viral sana, na mimi nimependa nikusogezee video hiyo. Tukirejea tu tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
You need to come out of there.
We're done with Uganda and we're going to Tanzania.
Says who? You only been here like for a week, fam.
No ways.
A week.
A week has almost been done. So a week is done. Well, not so done.
Nah, guys, we're still here, but not for real.
What's today? What's today?
Today's Monday, bruv.
See, we're going today.
For real.
Yeah.
You guys just want to leave?
Yeah.
Nah.
I'm tired of Zaid 1 hour.
That's your cousin.
No. How come they're saying he's our brother?
Yeah, he's your cousin brother. You are supposed to irritate each other. That's what cousins do. But it's nice. Growing up, you look back and you're like, oh, that was really nice. That was fun. So that's what I did with my cousins. So, yeah, stuck together.
So even beating your cousins.
We used to do all of that. We fight, we ate together, we showered together, we did everything. Kind of nice.
No, that's really
Nah, you all hang in there. You'll go to Tanzania maybe next week.
No way.
Abatamiivu baabano.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, wengine wakidai ya kwamba Tiffah na NILLAN ni wanampenda sana baba yao, yani ni watoto wa Diamond Platnumz kwa ujumla tu wanapenda sana kuishi na baba yao, wanapenda sana kuja Tanzania kwa baba yao, jambo ambalo linawafurahisha watu wengi, jambo ambalo kila mmoja amekuja akalizungumzia. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba naipenda sana hii familia jamani, sijui kwa nini naipenda sana hii familia. Sijui kwa nini, hafahamu ni kwa nini anaipenda sana hii familia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimemisi heka heka zao wakiwa Madale, nimemisi heka heka zao wakiwa pale Madale. Lakini huyu hapa akaja akasema wow, itakuwa ni jambo zuri, Insta ichangamke sasa. Itakuwa ni jambo jema, jambo zuri, Insta ichangamke. Naona watoto hawa wamemisi bibi, wamemisi mdogo wao ambaye ni NJ, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, yupo Tanzania anaishi, lakini naona wamemisi sana, wamemisi Taraji, Taia, Mama Dangote, Esma Platnumz na familia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hivi karibuni tutegemee ugeni kutoka kwa watoto hawa wa Zarina, kutoka kwa watoto hawa wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alidai ya kwamba atakuja wafanyie bonge ya party kwa sababu hakuweza kuhudhuria kumbukumbu zao za kuzaliwa kwa wote wawili, yani ya NILLAN na Tiffah, na hakuwa posti na mambo mengi yalizungumzwa. Diamond Platnumz akaja akaelezea alikuwa busy na nini na nini, lakini akawaahidi wakija Tanzania kusherehekea mwaka mpya basi atawafanyia bonge ya party, atawafanyia bonge ya sherehe. Na sasa ujio huu ZARI the Boss Lady ameweza kuthibitisha kwamba wiki ijayo watoto hawa watawasili Tanzania, ardhi ya baba yao mzazi. Andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutapokuwa hewani. Chao.